Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho niliahidi tokea siku ya jana. Nilikuahidi kwamba tutakuletea full detail kuhusiana na mwendelezo wa Harmonize akiwepo kule Kenya. Ni kwamba Harmonize bwana anafahamu kwamba alikutana na matatizo mengi sana akiwepo pale Kenya. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilijitokeza kiukweli, mpaka kuna issue ambayo watu wakaanza kuhisi kama vile kuna uwezekano kwamba Harmonize asiendelee kufanya show zilizobaki kule Kenya. Harmonize bwana alikuwa na show mbili, japokuwa kule Kenya alikuwa ilitangazika kwamba na show zaidi ya mbili kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimetangazwa kule Kenya kupitia Eric Omondi ambaye ndo alikuwa mtu ambaye amemwalika Harmonize pande hizo za Kenya. So kitu ambacho kimejitokeza bwana ni kwamba baada ya Harmonize kualikwa kule Kenya ni kwamba Eric Omondi alikuwa ametangaza katika baadhi ya klabu ambazo yeye anazifahamu kwamba Harmonize ataperform, na alikuwa anachukua pesa, lakini ile pesa ilikuwa haifiki kwa Harmonize na Harmonize anapitishwa tu kama vile kufanya special appearance, kitu ambacho watu wakalalamika, na mwisho wa siku wale owners wa zile klabu wakaenda kutoa malalamiko na kuamua kumkamata Harmonize akatoe maelezo zaidi kwamba inakuwaje atokei wakati show, hela ya show ameshachukua Eric Omondi, na Harmonize alikuwa hajafikishiwa, lakini hiyo pesa ndio issue ambayo ikasababisha utata mpaka Harmonize akamtwanga ngumi Eric Omondi, ngumi ya mdomo. So hayo yote yalitokea kwa sababu hiyo, na mpaka hivi sasa ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kulikuwa kuna show moja ambayo ilikuwa imebakia, ile ilikuwa ni show ya Mombasa. Bwana, kwa sababu hayo yote yalikuwa yametokea pale Nairobi, lakini sasa this time around ni kwamba kulikuwa kuna show moja ilibaki maeneo ya Mombasa, ambapo kwa pande hizo za Mombasa watu walikuwa wana wasiwasi kwamba je, Harmonize ataenda kuperform au kutokana na hii misukosuko ambayo amekutana nayo, kupelekwa polisi, kumpiga ngumi Eric Omondi na vitu vingine kama hivyo, watu wakawa na wasiwasi kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize asitokee pale Mombasa. Lakini kwa bahati nzuri bwana ni kwamba Harmonize bwana alitokea jana Mombasa usiku na amefanya show kama unavyoona hapo, alikuwa yuko katika hiyo klabu ambayo alitakiwa Harmonize akaperform na kweli ameperform. Na kitu kingine ni kwamba yeye na Eric Omondi walikuwa kwenye ndege wakiwa wanatoka Nairobi kwenda Mombasa. Katika ndege bwana walikuwa wanapiga story vizuri. Eric Omondi akamwomba msamaha Harmonize, kwa hiyo wamesota hizo tofauti zao, yani huo ugomvi wao wakawa wameshausote baada ya yeye Eric Omondi na Harmonize yani Eric Omondi kumwomba msamaha Harmonize. Kwa hiyo hii issue ikawa imeishia hapo na wakaenda Mombasa na show imefanyika. Na kitu kingine ni kwamba wawili hawa baada ya kuombana msamaha mambo yakawa yameisha, kwa hiyo wakawa wanaendelea kuperform pamoja, kwa sababu Eric Omondi alikuwa ndio kama entertainer wa ile show, yani alikuwa kama host wa hiyo show ya pale Mombasa, and then Harmonize yeye ndo alikuwa performer. So hicho ndo kitu ambacho kilichotokea na kwamba hiyo show bwana ilikwenda vizuri kabisa kama vile ilivyokuwa imepangwa, na hizo video bwana zimesambaa leo mitandaoni. Na pia vile vile ukiachana na hayo yote, kabla sijazungumzia hiyo reaction ya wadau katika show hiyo ambayo amefanya Harmonize na Eric Omondi pale Mombasa, ni kwamba Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram jana ile ile mara tu baada ya kuombana msamaha na Eric Omondi wakiwa kwenye ndege, alivyotua tu pale Mombasa kutoka Nairobi, alivyotua tu Mombasa na Eric Omondi ni kwamba Harmonize akaweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akaandika kwamba still my brother and I love you, yani wewe bado ni kaka yangu na ninakupenda, and respect him, nobody is perfect in this world, akiwa anamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye ametimia katika hii dunia. In this world I'm cool kutoka moyoni kabisa, na kilichotokea kwangu ni kama changamoto za kazi na dunia tu, huwezi furahia kila siku. We are brothers, we are one, let's go Mombasa, just landed to see you tonight, akiwa anamaanisha kwamba bwana Mombasa ameshatua pale kwa ajili ya kuwaona usiku huo. So siku ya jana bwana, of course Harmonize aliperform na amezungumzia kwamba yeye na Eric Omondi wao ni kitu kimoja, ni mtu na kaka yake, ni ndugu, kwa hiyo hakuna ubaya wowote, na kitu ambacho kimetokea amechukulia tu kama ni changamoto katika kazi. So hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza. Huyu hapa ni Harmonize Konde Boy. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba maoni pia ya watu yalikuwa ni mengi. Watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao, wamefurahishwa na hicho kitu ambacho kimetokea na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuhusiana na swala la show, sasa show bwana ilikuwa ni moto kweli kweli, watu walienjoy kama kawaida.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana. Eric Omondi alikuwa yuko na Harmonize wakiwa na perform na vitu vingine kama hivyo. So show ilikuwa ni kali sana bwana, na watu walienjoy, yani hakukuwa na ubaya wowote, performance iliendelea. So wadau huku Tanzania bwana wameweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho kimejitokeza, na hata baadhi ya page zimeandika kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano Abi Kubanga naye pia ameposti hii na comment zimekuwa ni nyingi kweli kupitia page hii, ambapo kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Michael Hakizimana. Michael Hakizimana ameweka comment hapa, amesema kwamba bwana Konde ni genius kwa kweli. Kuna baadhi ya watu wanasema kama vile hii issue ilikuwa staged, lakini ukweli ni kwamba hii kitu haikuwa staged, bali ni kitu ambacho kweli kilitokea. Zile ni changamoto ambazo walikutana nazo siku ile ya juzi. Okay, Ela Ndido amesema kwamba bwana well done guys. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jevenari Scoboy anasema kwamba bwana mbona taa nyingi kuliko watu, ameuliza hivyo. Huyo hapa anaitwa Isla Bravo amesema kwamba bwana mbona watu wenyewe wachache sana, wako watano tu humo ndani. Rosie Wakala underscore amesema da haki Konde ni kiboko kwa vitu ambavyo amevifanya. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kuna mtu hapa anasema kwamba bwana mtoto wa BBA. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hawa watu walicheza na akili zetu nini. Huyo anaitwa Kioni Go GOP amesema hivyo kwamba watu ana wasiwasi, yani yeye amekuwa na mashaka kidogo kwamba kuna uwezekano kwamba hawa watu wamecheza na akili zao, yani akiwa anahisi kwamba ile issue au ile tukio lilikuwa ni kwa ajili ya kuhype hii event ambayo ilikuwa inafanyika pale Mombasa. Kwa hivi vitu vyote ambavyo vimetokea, ilikuwa lengo ilikuwa tu ni simple sana. Lengo lilikuwa ni kama kiki fulani hivi. Lengo ni kwa ajili ya maandalizi ya hii show ya Mombasa ambayo imekwenda poa sana. So kuna baadhi ya watu wamekuwa na mashaka kuhusiana na hiyo issue, wakihisi kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika hapa na sio kweli kwamba yale mambo ambayo yametokea Harmonize kukamatwa kupelekwa polisi na nini ni kitu ambacho kilikuwa staged, kama nilivyokuwa nakuelezea hapo awali kwamba ni kitu ambacho yani kilikuwa ni mpango. Lakini kwa jinsi mimi nilivyoona hii scenario ilivyokaa au hii situation ilivyo kwa ujumla tokea siku ya jana na hii mikasa ilivyokuwa na mpangilio wa hizi story the way zilivyo, kwa uelewa wangu nimecheki, nimeona kama vile kuna uwezekano kwamba ikawa ni kitu cha kweli na wala haikuwa staged, yani haikuwa imepangwa. So na wewe pia lakini ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako kuhusiana na hii issue unavyohisi kwamba je, ni kweli kwamba Harmonize na Eric Omondi walipanga kufanya lile tukio au ni kitu ambacho kimetokea in reality, yani in real life haikuwa imepangwa. Unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.